Kwingineko ni kwamba huku tatizo la ukosefu wa ajira likiendelea kuwakabili watu wengi, vijana wamehimizwa kukumbatia nafasi za ajira zinazotokea mitandaoni ili kujistawisha kiuchumi. Kampuni moja katika kaunti hiyo imeanzisha mbinu ya uwekezaji wa mitandaoni kwa kutumia majina ya wanyama ili kunasua watu haswa vijana kutoka kwa lindi la ukosefu wa ajira. Kwa mujibu wa Victor Opio, mkurugenzi wa ukanda wa Pwani wa kampuni hiyo inayojihusisha na ukuzaji wa mitandao, zaidi ya Wakenya 350,000 wamejisajili kwenye kampuni hiyo tangu kuanzishwa kwake humu nchini miezi 10 iliyopita, na wanaendelea kufaidika, wengine wakipata hata takriban shilingi 15,000 kwa siku.
We'll be able to reach out to a total of 350,000 population. These are people who have registered in the company and they've invested their money and they are actively participating in the different animals that we've put there in the platform.
With the young people, right now we are struggling. I did a degree in project planning, never got a job, even today. So I started my own business. I do Mtumba business. So when I heard about this and I decided to try and I saw the perks, it's a good idea for young people to invest.
AI, it's a good investment. It's not like betting at all. It's an investment. And also we normally have meetings where we are being taught exactly how to ranch those animals.